Bambika 101, kipindi mahiri kabisa kwa ajili ya kujadili muziki wa Injili. Leo tuko tofauti. Hujambo na karibu MCL Digital, MCL Bambika 101, kipindi mahiri kwa ajili ya kujadili muziki wa Injili. Leo tuko tofauti sana. Leo tutajadili mambo yote yanayohusu maslahi ya wanamuziki, maslahi ya watu ambao wako kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Ni mara nyingi sana tumekuwa tukifanya interviews, watu wanasema hawanufaiki na kazi zao, maisha yamekuwa magumu, CD haziuzi sasa hivi, lakini kuna fursa. Naitwa Tumaini Msowoya. Studio nitakuwa na kiongozi huyu, ni rais wa TAGOANE, mtandao ambao unahusika na hawa wasanii. Habari za asubuhi, umeamkaje?
Salama kabisa Dr. Tumaini Msowoya. Nimeamka salama na hali ya hewa ni nzuri kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Sasa tutapenda kwanza kufahamu huo mtandao ni mtandao gani?
Sawa kabisa. Kwanza ninaitwa Dr. Godwin Maimu Nyaka, ni rais wa mtandao wa wasanii wa Injili na maadili ya Utaifa. Na mtandao huu unatambulika kwa jina la TAGOANE, ambao TAGOANE ni kifupi cha neno Tanzania Gospel Artist Network. TAGOANE ni mtandao ambao umehusisha karama au vipaji au wasanii wote kulingana na vipaji vyao ambavyo wanavyo. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye swala la tasnia ya Injili, tunagusa makundi yote ya wasanii, kwa maana ya kwamba uwe mwandishi, uwe mchoraji, uwe mpiga vyombo, uwe ni dansa, uwe mwimbaji, uwe mwigizaji, uwe comedian, hawa wote na wengine ambao sijawataja wana sifa za kuwa wanachama wa mtandao huu wa TAGOANE. Yeah.
Uliwaza nini? Manake tumeona mashirikisho mengi yanawalenga wao tu kwamba kama ni wasanii basi ni wasanii waimbaji peke yao, labda watu fulani peke yao, lakini wewe ukaja na hiyo idea ni ya kwako pia.
Ya, nashukuru Mungu aliweka maono ndani yangu, na nilipojaribu kushirikisha maono haya kwa viongozi wengine wa kiserikali na wadau mbalimbali, wakasema haya maono ni vizuri sasa yakaingia kwenye mfumo kwa ajili ya kuweza kuwakomboa wasanii wa tasnia ya Injili na maadili ya utaifa. Na tulipokuwa tunajaribu kufikiri namna gani ya kufanya, tuliuita mtandao kwa sababu mtandao kama unavyojua hauna mipaka. Kwa hiyo unajumuisha wananchi au wasanii walioko ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini pia unagusa wasanii mbalimbali walioko nje ya Tanzania. Kwa hiyo nchi mbalimbali duniani zimeingia kwenye mfumo huu wa mtandao. Na mtandao ambao tunaita ni network ni sasa ambavyo tunaweza kuwa mimi natumia mfumo fulani wa mawasiliano na wewe mfumo fulani. Kupitia ile network basi tunaweza kuwasiliana. Kwa hiyo tuliona tusiite mfumo wa vyama au mashirikisho kutokana na kwamba tunataka tufanye vitu kwa namna ya tofauti sana. Lakini pia TAGOANE imeendelea kuwa ni msaidizi mkubwa wa kuwaweka wasanii pamoja, kuwafanya wasanii waweze kujitambua. Kwa sababu jambo la kwanza kabisa ni je, msanii mwenyewe anajitambua? Lakini pili, kufanya ule umoja wetu kuweza kuwa na nguvu na kuwafanya wasanii waweze kupiga hatua kubwa zaidi. Na tukumbuke kwamba mashirikisho mengine au vyama vingine ambavyo siwezi kuvitaja kwa sababu za kimsingi, kuna namna ambavyo havijafungua milango kwa ajili ya Watanzania wasanii wanaoishi nje ya Tanzania. Tuna Watanzania wengi sana wako duniani huko wanafanya kazi za sanaa. Lakini pia kuna ndugu zetu ambao si Watanzania kwa kuzaliwa, lakini wanaishi Tanzania kwa utaratibu maalum wa kiserikali ambao wanafanya kazi za sanaa. Kwa hiyo kupitia TAGOANE tumekusanya makundi haya pamoja, na kwa namna hiyo sasa tumeweza kujirasimisha na kuifanya serikali iweze kututambua. Na katika hilo nisisitize tu kwamba TAGOANE kimsingi imesajiliwa na serikali, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko chini ya wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tunasimamiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA.
BASATA. Kwa hiyo ndio maana pia mnadili na maadili.
Tunadili na maadili kwa sababu hatuwezi kujenga taifa imara, taifa lenye maendeleo, taifa lenye kuleta ukombozi na kuleta ukombozi wa kiuchumi kama hatuna Watanzania wenye maadili. Na tukumbuke kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kwa namna gani msanii anaweza akafanya jambo kwa ajili ya taifa, basi tujue linaweza likaharibu taifa au likajenga taifa. Na wanawake, vijana na watoto ni wapenzi wakubwa sana na watazamaji wakubwa sana wa kazi mbalimbali za wasanii. Na ndio maana swala la maadili kwetu sisi ni kiungo kikubwa cha kukisimamia.
Ni kitu gani ambacho huyo msanii atanufaika akiwa TAGOANE na wameshaanza kunufaika?
Ya, niseme wameshanufaika wengi, wameshanufaika wengi. Yako mengi, na nikisema kunufaika kwa mengi, tunaye balozi wetu ambaye ni mwanachama ndugu yetu Shedrack Robert ambaye tulipofunga mwaka wa 2017 kupitia TAGOANE pia tuliweza kupata fursa ya kumtengenezea mazingira mazuri ya kusafiri kwenda kufanya kazi zake nchini South Africa. Kwa hiyo alipata nafasi ya kwenda Cape Town kwa ajili ya kushiriki baadhi ya mashindano ya Wasanii, lakini pia akapata fursa ya kwenda Cape Town kufanya video ya kazi zake. Kwa hiyo tunajivunia ni moja ya msanii ambaye unaweza kusema ndani ya TAGOANE ameweza pia kufanya vizuri. Lakini wasanii mbalimbali pia wamepata fursa kupitia kazi ambazo tumekwisha kufanya. Utakumbuka mwaka jana tulipokuwa tunafunga mwaka tulikuwa tuna kongamano la wiki nzima la Tanzania Tukuza Utalii Festival Genesis 1 ambayo na yenyewe ilifanyika mkoani Arusha, ambako naibu waziri Juliana Shonza, Mheshimiwa Juliana Shonza alikuja kufanya uzinduzi wa ile event. Lakini pia watu walipata fursa hata ya kujifunza mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutembelea vivutio vya utalii vya taifa letu. Watu walikwenda Arusha National Park, tulipoanza mwaka watu wakaenda Manyara National Park. Kwa hiyo kuna elimu pana iliyotolewa ambayo iliwasaidia wasanii kwa sehemu kubwa. Lakini mbali na hivyo, wasanii wameweza sasa kupitia mfumo huu kupata elimu pana ya namna gani wafanye sanaa ambayo inawatambulisha kuwa ni kazi. Utakumbuka kwamba kuna wasanii wengi wanafanya sanaa kama vitu vya kawaida, lakini kwa dunia ya leo sanaa ni kazi kama kazi nyingine yoyote. Na kwa kupitia utaratibu huo tumeweza kuwatambulisha serikalini, wameweza kutambuliwa na Baraza la Sanaa Taifa, wameweza kutambuliwa na kutambulisha kazi zao COSOTA, na serikali inatambua kwamba tunao wasanii sasa ambao wanaweza kuliwakilisha taifa.
Kuna matangazo nimeona yanapita kwenye mitandao, TAGOANE CRDB, TAGOANE CRDB. Kuna uhusiano gani hapo?
Yaani kweli ikumbuke kwamba sisi maono yetu kama TAGOANE tumesema kauli mbiu yetu ni sauti moja, lugha moja, tujikwamue kiuchumi. Tunaamini kwamba sanaa haiwezi kwenda mbele kama wasanii hawawezi kukomboka kiuchumi. Kwa hiyo hali ya kiuchumi ya wasanii, maendeleo ya kwao kulingana na hadhi ya maisha ya kila siku yanatoa tafsiri tosha ya ubora wa kazi zao kama wasanii. Kwa hiyo nitoe pia pongezi kwa benki yetu ya CRDB kwa kuja na mfumo ambao ndio benki pekee imeweza kuwa na mfumo huo nchini Tanzania, mfumo wa SIM account ambako ni mfumo wa dijitali. Kwa hiyo CRDB wametupa ushirikiano mkubwa na wametusaidia sana kuja na mfumo huu wa TEHAMA ambao sasa unamwezesha Mtanzania yoyote, mtu yoyote kuweza kumiliki akaunti yake benki kwa kutumia mfumo wa simu account, kwa maana simu yake ndiyo akaunti yake. Huu ni mfumo wa kielektroniki. Na sisi kama TAGOANE, kutokana na changamoto nyingi ambazo zimekuwepo kwenye mifuko mingi, ukiangalia kwenye vikundi vingi watu wanachanga fedha zao, mwisho wa siku kukitokea watu ambao sio waadilifu na waaminifu zinapotea. Kwa hiyo kushirikiana na CRDB tukaona sasa sisi TAGOANE tuanzishe rasmi mfuko unaoitwa TAGOANE Loan Fund. Na TAGOANE Loan Fund ni mfuko ambao ni wa kuweka akiba na kukopeshana. Kwa hiyo ni wa akiba na mikopo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tumedhamiria kukifanya sisi kama TAGOANE kwa kushirikiana na benki kubwa kama benki ya CRDB, benki inayomsikiliza mteja, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo rasmi wa kifedha. Na mfumo rasmi wa kifedha, nipende kusema tu yako mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali zimeonyesha dhamira ya kuwasaidia wasanii katika kuwezesha miradi yao iweze kusonga mbele. Lakini moja ya changamoto kubwa watu wanajiuliza financial discipline, yani nidhamu ya fedha ya hawa wasanii ikoje? Je, wao wenyewe wanajitambua wanaweza kuweka akiba na kutumia fedha vizuri kwa ajili ya kujiendeleza? Sasa sisi tumeweza kupata majibu kwa kushirikiana na benki ya CRDB kwa kuja na mfumo wa simu account. Kwa maana wana sanaa wote ambao ni wanachama wa TAGOANE na wale ambao wanataka kujiunga na mfumo huu wataweza sasa kwa kutumia simu account kuweka fedha zao kwenye simu account kwa matumizi yao binafsi. Lakini kupitia simu account kule pia tumefungua account ya TAGOANE ambayo inaitwa TAGOANE Loan Fund. Kwa hiyo kila mwanachama ataweza kuwa anachangia shilingi yoyote alionayo, lakini tumeweka makadirio ya shilingi 50,000 walau kila mwezi kwenye mfuko wa TAGOANE. TAGOANE kwa yule mfuko ni kama kapu ambako kila mmoja anapochangia hela yake kidogo ni akiba yake, anapohitaji anapewa, ataiomba kwa kupitia mfumo wa digital huo huo kwa kupitia simu account. Lakini mwisho wa siku kile kikapu sasa, ile account ambayo tunawekeza akiba, tunalenga sasa tuanze kupeana mikopo sisi kwa sisi kutokana na uwekezaji wa fedha zetu wenyewe, ambayo itatuwezesha pia kupata fedha hata kutoka kwenye mataasisi mengine ambako kwa sasa wasanii hawezi kukopesheka mahali popote kwa ajili ya sanaa zao.
Kwa hiyo kazi ya sanaa haimpi mtu nafasi ya kukopesheka nje kama atakuwa tu kawaida akienda na CD yake. Hawezi kupata mkopo.
Hapana, hapana, hakuna taasisi ya fedha kwa sasa ambayo inaweza ikamkopesha msanii kwa sababu una wimbo, kwa sababu umecheza igizo au umefanya filamu. Hapana, hatuna. Lakini kwa kupitia mfumo huu sasa tunarasimisha kazi za wasanii na kumfanya msanii aweze kupata fursa ambazo zilikuwa nje ya utaratibu wa kawaida ambao ulikuwepo hapo mwanzo.
Lakini kwa nini ni wasanii wa gospel peke yake na hichi kitu umekuja nacho kizuri? Kwa nini msipanue wigo mkubwa zaidi?
Nipende kwanza kusema tunaposema tasnia ya Injili na maadili ya utaifa, kuna mambo mawili hapo. Kwamba kuna wasanii wengine ambao ukiangalia kazi zao wanasukuma maadili, wanaleta message kwa Watanzania.
Maadili ya zina maadili.
Tukumbuke kwamba TAGOANE mpaka ninyi waandishi wa habari ni sehemu ya wanachama, na kila siku mnazungumzia maadili ya taifa, kuliasa taifa, swala la amani ya nchi, na ujue amani ikikosekana pia kazi mbalimbali hazikwenda wala uchumi hatuwezi kuujenga.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi niseme tasnia ya Injili ni moja ya tasnia iliyokuwa imeachwa nyuma sana, na sisi kama TAGOANE tumeona tunayo fursa sasa ya kuisukuma ili iweze kufikia huko ambako inatakiwa kufika. Lakini pili, hatuwezi kuepuka kwamba kuna Mungu ameweka vipaji vingi kwa Watanzania wengi, na ndio maana tukaja na swala la maadili ya utaifa. Tunasema Tanzania yetu kwanza, amani yetu ni Tanzania yetu.
Kwamba
Yes.
Na sasa mbali na Shedrack Robert uliyemtaja kama ni champion, nimeona machampion wengine TAGOANE.
Ya, ni kweli tunamshukuru Mungu TAGOANE, kama tumesema kwamba inaibua vipaji vya vijana na kuwafanya vijana waende mbele. Tunashukuru Mungu kwamba tuna baadhi ya wasanii wa gospel ambao Mungu alikwisha kuwainua, lakini walipoangalia maono ya TAGOANE wakasema si tunadhani ni sehemu salama kuwa huku, na wamekuwa chachu kubwa sana ya wasanii wadogo ambao hawajaweza kuonekana. Tunasema wasanii ambao hawavumi lakini tumo.
Tumo.
Yes. Kwa hiyo ninapenda kutoa shukrani za kipekee sana. Tunaye msanii Goodluck Gozbert ambaye ni balozi wetu, anaendelea kufanya kazi nzuri na amekuwa ni icon star kwenye gospel kwa upande wa Tanzania.
Okay. Na nimeona kazi yake ina trend sana.
Yeah.
Ameitoa na wiki moja lakini ana viewers zaidi ya laki milioni zaidi ya 200,000 I think.
Ana sawa kabisa. Ni wengi. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mmoja wa msanii ambaye sisi kama TAGOANE tunajivunia kuwa naye na tunajua ana maono yake, na tunataka pia na sisi kama TAGOANE aweze kuona namna gani inaweza ikafanya kazi kubwa zaidi, kuifanya kazi ya Injili iweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Goodluck Gozbert popote alipo kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya kama mwanachama wa TAGOANE. Lakini tunaye Joel Waga, sitabaki kama nilivyo. Naye ni mmoja wa wanachama wetu ambao wamekuwa chachu kubwa, na hivi karibuni alifanya uzinduzi wa Sitabaki kama nilivyo mkoani Arusha. Alibadilisha vijana wengi na kuwafanya wengi wakaweza kuingia kwenye mfumo huu wa TAGOANE, na tunajivunia kuwa nao. Tuna wengine ambao kwa sababu za kimsingi tunaweza tukaendelea kuwataja. Tuna wengine ambao wameendelea kutupa support kama kina Angel Bernard, tumekuwa nao kwenye kazi mbalimbali na wenyewe wameendelea kuwa chachu kwa ajili ya vijana wengi. Kwa hiyo nipende kusema TAGOANE kama TAGOANE inakuwa. Tuna wengine walikuwa upande wa pili, sasa hivi wanamuimbia Mungu, kina Walter Chilambo wamefanya kazi nzuri, na Walter Chilambo alikuwa balozi wa kuhamasisha vijana wa shule za sekondari na shule za msingi kutembelea hifadhi za taifa mwezi wa 12. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana mkoani Arusha katika kusukuma Tanzania Tukuza Utalii Festival. Kwa hiyo unaweza kaona ni jinsi gani sasa TAGOANE inavyoenda. Lakini tuna wasanii wengine kama Juvenalista ambaye ni mke wa balozi wa visiwa vya Komoro. Yuko huko Komoro lakini anafanya kazi za TAGOANE kama balozi Juvenalista Mabumba.
Juvenalista anaimba taarabu also yeye.
Yeah. Akiwa huku Tanzania anaishi Zanzibar. Kama unajua zile nyimbo za taarabu zile, basi Juvenalista, yeah.
Nadhani tutamwalika kwenye hichi kipindi na taarabu yake ile namuona.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna siku tumehudhuria tamasha moja akatakiwa kuimba. Ilipopigwa tu akashtuka. Mchungaji kidogo zima zima zima, lakini mziki ulivyokolea, hamna wote wakaenda kucheza vidole juu.
Watu wote mbele.
Kwa mziki unabadilika.
Yeah, mziki unabadilika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kutupa nafasi hiyo, lakini tuna wanachama wengine sasa hivi wako nchini Canada ambao ni wanachama wetu. Tuna wanachama ambao wako nchini Marekani, Texas. Tuna mwanachama mwingine yuko London ambaye naye ni balozi mzuri wa TAGOANE, na tuna mwanachama mwingine yuko South Africa ambaye naye ni balozi wa TAGOANE. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mipaka imepanuka, na TAGOANE kama tulivyosema, mipaka yetu sisi kubwa ni kwamba wewe ni msanii unajitambua na kipaji chochote ambacho Mungu alikiweka kama karama kwako, karibu tuweze kujumuika pamoja.
Na sasa nini wito wako kwa wasanii Tanzania, wasanii wote, manake kwa tasnia zote, nini wito wako? Manake tumeona kukuwa na malumbano ya hapa na pale, kazi zinaenda zinarudi. Wito wako ni nini hasa?
Ya kwanza mimi nipende kusema niwaambie tu wasanii wote ndani ya taifa letu kwamba kwanza Tanzania ni yetu. Tanzania ni ya kwetu, Tanzania ni nyumbani kwetu, Tanzania ni nchi yetu.
Sisi kama wasanii tuchukue nafasi kubwa sana kuweza kulinda maadili ya utaifa wetu. Ni vitu gani vinaweza vikatufanya tunapotoka nje ya nchi, nje ya Tanzania kutambulika kama ni Watanzania? Ni utamaduni wetu.
Wetu.
Kwa hiyo utamaduni wetu tunatakiwa tuulinde kwa gharama yoyote ile. Na sisi wasanii kama kioo cha jamii tuhakikishe kwamba nyakati zote tunalinda maadili. Tujue leo tuna watoto wengine na sisi tutakuwa ni baba kesho na kesho kutwa, tutatamani watoto wetu waishi maisha ya namna gani. Lakini jambo lingine kubwa, tubebe nafasi kubwa sana ya kuizungumzia amani ya nchi yetu kwa kuamini kwamba nchi nyingine zimepata machafuko na zikashindwa kufikia hata masuala ya ukuaji wa kiuchumi. Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 katika kampeni ya uchumi wa viwanda. Hili jambo linawezekana. Kwa hiyo moja ya kazi yetu kama wasanii, tukisimamia maadili, tukasimamia swala la amani, tunaweza kulipeleka taifa tunapotarajia. Na sisi kama TAGOANE tumeungana na kauli mbiu ya serikali ya uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha sasa tunakuwa na mfumo rasmi wa kuweza kuhamasishana kwenye miradi mbalimbali. Dhamira yetu tunataka wasanii wamiliki biashara, wasanii wawe na makampuni, wasanii wafanye biashara kubwa ambazo na wenyewe wao wawekezaji ndani ya nchi yao. Na ndio maana tumesubutu kwa kushirikiana na benki ya CRDB kwa mfumo wa simu account digital system tuweze sasa kuanzisha mfuko wa akiba na mikopo, ili hii mikopo isiyo mikopo ya kwenda kuolea au mikopo ya kwenda tunataka
Sasa tukitoka hapa mimi na ndugu yangu Malika pale nyuma ya kamera.
moja kwa moja muweze kujiunga
Malika, tukitoka hapa tunaenda kujiunga na nini?
na simu account, ili sasa baada ya hapo mjiunge na TAGOANE Loan Fund.
Simu account. Ya, nadhani ya.
Na uzuri wa mfumo wa TAGOANE Loan Fund, mtu mmoja kwa anasema, "Dokta, sasa tukianza kuweka hizo hela zetu tuna uhakika gani kwamba usalama upo?" Lakini simu account ni moja ya mfumo wa digital ambao unamwezesha kila mwanachama kujua nini kinaendelea.
Hapo sasa. Sasa uzuri wako wewe mwenyewe ni mtaalamu wa uchumi,
Sawa kabisa, na ni daktari wa biashara.
daktari wa biashara.
Kwa hiyo halitaharibika neno, na uzuri pesa yoyote inayoingia na inayotoka, mtu akitaka kutoa, hata mimi nikitaka kutoa, lazima ipeleke message kwa wanachama wote kwamba Dr.
Halitaharibika neno.
Maimu anataka kutoa fedha na inawataka wapige kura kukubali au kukataa.
Na umenifurahisha sana daktari wa biashara, mimi daktari wa habari.
Wewe daktari wa habari, hongera sana Dr. Msowe.
Sawa basi. Kwa hiyo kuna natamani nijue wewe mwenyewe ni msanii, maana unaongelea vizuri wasanii. Unaweza ukaingia kwenye kitu ukipendi, wewe mwenyewe ni msanii.
Ya mimi namshukuru Mungu kwamba amenipa kipaji cha kuwa msanii.
Unaimba, unafanyaje?
Mbali na yote, lakini furaha yangu kubwa iko kwenye music. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nina albamu zangu nne.
Mwimbaji.
Nafikiri nitakuja kuzitambulisha siku sio nyingi hapa.
Nataka uimbe kidogo tujue kweli yani.
Ya kwamba na mimi ni mwimbaji.
Sauti yako.
Ya kuna nyimbo nyingi. Kuna wimbo unasema my case is different.
Sicheki. Oh, kesi yangu ni tofauti.
Swala langu ni la tofauti. Mara nyingi kwenye mambo mengi mimi ninajua swala langu. Hata wewe swala lako tofauti, ndio maana wewe ni mtaalamu wa masuala ya habari, mimi mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Oh, fanani na mtu mwingine.
Ni kwa sababu swala lako ni tofauti na swala langu ni tofauti.
Yeah.
Ya ninaweza nikatoa tuni kidogo ya wimbo.
Kidogo.
Nasema my case is different. My case is different. My case is different. Different. Unasikia maneno hayo? Kwa hiyo nipende kusema kwamba wakati mwingine nitaleta video.
Basi. Basi tutakukaribisha wakati mwingine utuletee video. Sasa tuje tujadili wewe, tusijadili tena masuala mengine. Japo itakuwa ni nzuri kwa sababu tunataka kujua wamefika wapi, maanake tunajua hii ndio simu account inaanza na mambo mengine ndio yameanza. Na TAGOANE ina muda gani tangu ianze?
Tunamshukuru Mungu, tangu ianze tumepata usajili rasmi mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017. Ukiangalia ni muda mfupi, lakini tumeshafanya mambo makubwa, na nipende kusema tunaelekea kufanya jambo kubwa pia mwezi wa 6 mkoani Arusha.
Kwa hiyo lakini mmefanya mambo makubwa.
Mungu ametupa maono ya kuandaa tamasha la siku 3 lenye jina linalosema Tukuza Mungu, Mama ni wa thamani.
Thank you mama.
Mama ni wa thamani, asante mama.
Wow.
Na kuamini kwamba duniani kila binadamu anayeishi alizaliwa na mwanamke. Na kwa namna gani tumeamua kufanya, sisi tunamwambia Mungu asante kwa sababu alimfanya mwanamke na pili akamfanya kuwa mama.
Mama.
Na kwa kuamini kwamba mama ni kila kitu, mama ni taifa, mama ni maendeleo, mama ni amani, mama ni mlezi. Na katika kongamano hilo la siku 3 tunatarajia mkoani Arusha liambatane na kupata fursa ya madaktari bingwa kuweza kupima magonjwa mbalimbali ya wanawake. Lakini mbali na kuwapima kina mama kupata tiba, Na mbali na kuwapa tiba, pia kuwapa ushauri na saa wa afya zao. Lakini pia tutapata fursa mbalimbali pia ya kupata wosia wa malezi bora ya mama, lakini malezi bora ya mtoto, kwa sababu kuna kina mama wengine nao wana changamoto zao.
Yani kweli
Lakini jambo hilo pia litaambatana na kuungana na kauli mbiu ya serikali ya kulinda maisha ya mama na mtoto.
ya mama wakati wa
Kwa hiyo tutakuwa tuna kauli mbiu pia ya kuhamasisha taifa kukumbuka kulinda uhai wa mama, kwa sababu mama ni kila kitu, kwa kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Lakini tunatarajia tu mwisho wa hiyo event kuwaruhusu Watanzania kuonyesha love kwa mama zao. Kila mmoja atakuwa na muda wa kuonyesha upendo kwa mama yake. Kwa namna gani anakumbuka mama alimfanyia nini.
Sasa pia taenda Njombe kumuonyesha upendo.
Na ni vizuri ukamchukua siku ya event tukaja kuona, ukaonyesha jinsi unavyomjali mama.
Arusha.
Hata kumleta Arusha tu kwenye ile event tayari inaonyesha thamani ya mama kwenye maisha yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja ya matukio makubwa ambayo pia tunatarajia kufanya mapema kabisa mwezi wa 6 mwisho.
Asante sana Dr. Maimu.
Asante Dr. Msowoya.
Na nikutakia kila la heri, na mimi ni leo leo narudi Arusha.
Ya, ninarudi Arusha kabisa.
Kule makao makuu ya TAGOANE.
Makao makuu ya TAGOANE. Na ni kweli makao makuu ya TAGOANE yako mkoani Arusha, japo tuna tawi lingine ambalo liko makao makuu ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Kwa hiyo pale pia tunaweza, mtu akifika pale akaya tuna ofisi anaweza akapata habari zetu, lakini mambo mengi yamekuwa yakifanyika mkoani Arusha, na ukifika pia Corridor Spring Hotel ni kitovu sasa cha masuala ya TAGOANE pale.
Na ofisi.
Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa Baba Askofu Solomon Masangwa kwa kukubali hoteli ya Corridor Spring pia kutumika kama cornerstone ya kazi mbalimbali za TAGOANE ndani ya taifa letu.
Asante sana. Una jambo unataka kumalizia?
Kwa kweli unajua,
Nimeona umepata
lazima tujifunze kuwa watu wa shukurani. Nipende kutoa shukurani za kipekee kwa management nzima ya MCL Digital, Bambika Digital kwa 101.
1 0.
Lakini niseme interest kwamba Dr. Msowoya pia ni mwanachama wa TAGOANE. Kwa hiyo ninawiwa kukushukuru kwa moyo wa dhati, lakini pia umekuwa champion, lakini pia ndiye meneja masoko na mahusiano wetu wa TAGOANE. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na watu kama ninyi ambao mmekuwa kioo kwa jamii na mmeleta chachu kubwa kwa taifa letu la Tanzania. Mungu awabariki sana na kipindi hiki kiendelee kuendelea, na wakati mwingine tukute mambo makubwa zaidi.
Nadhani.
Karibuni mkoani Arusha pia.
Asante sana, tutakaribia.
Asante. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa MCL Bambika 101 MCL Digital, mpaka hapo hatuna la ziada. Tafadhali usisite kabisa kuendelea kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari nyingine nyingi zilizofanyiwa uchambuzi wa kina. Naitwa Dr. Tumaini Msowoya, nilikuwa na Dr. Maimu, daktari wa biashara, daktari wa habari. Bye.
Tofauti kabisa. Leo tunajadili maslahi ya wanamuziki, tunajadili maslahi ya watu ambao wako kwenye tasnia hiyo ya muziki wa Injili. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kipindi watu wanasema hatunufaiki na kazi zetu, kuna wizi, kuna vitu kama hivyo. Basi studio leo nitakuwa na mmoja wa viongozi wa mitandao mikubwa kabisa Tanzania ambao wanasimamia kazi za wanamuziki wa Injili. Habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari ya Mwananchi.
Sikiliza. Kuna kitu nimesahau.
Vipi tena?
Sijajitambulisha unajua. Au ni sawa?
Sasa julikana bwana.
Ah, basi tuendelee kwa hiyo au nianze?
Endelea.
Nitajitambulisha, yaani hata kama hivyo lazima nitasema.
Ah, kutambulisha nani kwa
Tumaini.
Aya, bwana naanza Malika, naomba nianze. Unajua nimetoka kuamka Malika. Sijanywa chai pia. Naanza.
Asante sana.
Okay.
Nashukuru.
Dakika 20 za nguvu.
Dakika 20.
Za nguvu.